Haleluya. Mungu akubariki sana. Tumpigie Bwana Yesu makofi kwa ajili ya kazi nzuri ya jana. Ongeza tena makofi. Wow, jana tunamshukuru Mungu tulipata neema ya kukusanyika pamoja ili kujifunza na kusikia kutoka kwa Mungu nini Mungu amekusudia kwenye maisha yetu, na tulimwona Mungu akiwa ni mwema. Na mimi nimezamilia kuwepo kwa vipindi vingi sasa ili kazi ya Mungu iende vile vile. Tunajifunza kitu ambacho Mungu alitupa kujifunza juu ya makusudi ya Mungu ndani yetu. Alafu baadaye tukaangalia kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya kusudi lake. Kaangalia kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya kusudi lake. Nikatoa mfano, bado naendelea kusudi la Mungu. Sema ameni. Kusudi la Mungu ndani yako. Tunaendelea hapo hapo. Somo linaitwa kusudi la Mungu ndani yako. Kusudi la Mungu ndani yako. Utajiri mkubwa ambao ukiuelewa na ukiupata ni utajiri wa kufahamu kwamba mimi nimebeba kusudi la Mungu. Hapo hutajikung'ata, hutajichukia, hutajidharau. Yaani hautajidharau, hautajichukia, hautajiona mpweke, utajiona ni mwenye faida na ni mtu ambaye Mungu anakuhitaji. Na siku zote hutaidharau kesho yako, jana yako, utajiona ni mtu ambaye uko kwa sababu Mungu ana makusudi na wewe. Kwa kitu kimoja cha kukifahamu zaidi ni kufahamu kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Hapo hutajidharau, hutajichukia. Utaona nipo kwa sababu Mungu ana makusudi na mimi. Na kwa lugha nyingine, hautaumia kwenye lolote linalokuja kwenye maisha yako. Mimi wakati nakufundisha somo la kusudi la Mungu, nakuja kujiona mimi niko wapi. Mimi niko wapi? Nakuja kujiona kwamba kumbe mimi mwenyewe nina kusudi kubwa kumbe la Mungu. Kumbe kusudi langu nisione tu kwamba ni mchungaji. Natakiwa nione mimi nina kusudi kubwa la Mungu. Na ndani yangu nimelibeba wazo la Mungu. Ndani yangu nimebeba wazo la Mungu. Yaani hapo ujidharau, hapo ni mtu ambaye unajikubali, yani unajifagilia mwenyewe kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa mimi nilipokuja kujifunza somo hili na kufundisha, huwa na mimi najifunza. Kumbuka neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo linaenda mbele, linarudi kwa huyo huyo ambaye analitoa. Kwa hiyo ni upanga. Kwa hiyo mimi ninapokufunza na mimi pia huwa najifundisha. Nilichokuja kuona, kila mtu ana kusudi. Na kitu kimoja ambacho Mungu alitupa kama msemo wakati tunajifunza kusudi, kwamba kusudi linaweza likachukua muda mrefu sana. Na kusudi linaweza likachukua muda mfupi sana, lakini maandalizi yanaweza yakachukua muda mrefu sana. Tukawa tunaangalia Yusufu. Yusufu anauzwa utumwani akiwa na miaka 17. Ndoto ya Yusufu inakuja kutimia akiwa na miaka 28. Alisubiri kwa kiasi gani mpaka ndoto itimie? Ndio maana maandiko yanasema subira yavuta heri. Kuna wakati mwingine watakuwa tu usubiri, wakati wa Mungu wenyewe uongee. Tuko pamoja? Leo tutaongea kama marafiki. Nisikilize, usinisikilize kama mhubiri, nisikilize kama mshauri ambaye anakushauri katika neno la Mungu na anakushauri juu ya maisha yako. Ndoto ya Yusufu anaota kwenye miaka 17. Baadaye anauzwa utumwani akiwa na miaka hiyo 17. Ile ndoto inakuja kutimia akiwa na miaka 28. Imepita miaka mingapi mpaka ndoto imetimia? Ni kama 10 na hapo. Hiyo 10 na alikuwa na hali gani? Hiyo 10 na alikuwa na hali mbaya sana. Moja ya hali, alijitengenezea chuki. Ndugu zake aliozaliwa nao walianza kumchukia. Wakaanza kusema lile liota ndoto. Katikati ya miaka hiyo 10 hapo ambayo Yusufu yuko nayo ya tabu kabla ndoto haijatimia, ndugu zake walianza kumuita majina mbalimbali. Huyo mwota ndoto tumuue. Huyo tukimuua tusingizie. Masingizio yanatokea hapo katikati. Tuseme mnyama mkali amemla. Je, huyu mwenye kusudi la Mungu pamoja na kwamba anasingiziwa, masingizio yalifanikiwa? Jibu ndiyo, yalifanikiwa. Baadaye kwenye miaka hiyo anapelekwa gerezani. Anakaa ndani ya gereza kifungoni. Lakini pamoja na kwamba yuko gerezani, bado haizuii kusema hana kusudi. Kumbe pamoja na kwamba una ugumu wa maisha, una ugumu kwenye ndoa, una ugumu kwenye familia, una ugumu kwenye utafutaji, una ugumu kwenye kila eneo, kuna ugumu, bado haizuii kusema wewe huna kusudi la Mungu. Magumu yapo ni moja ya safari ya kuelekea kwenye kusudi la Mungu. Kukata tamaa ni kumpa adui nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya lile kusudi la Mungu ambalo liko ndani yako. Hutaki kufa moyo wala kukata tamaa. Hutakiwi kufika sehemu kusema sasa saizi nimechoka, ni bora nijiue. Yusufu angalia, na waliomuuza utumwani ni ndugu zake aliozaliwa nao, ndio waliomuuza. Wakasema tumuuze kisha tutasema mnyama mkali amemla, tuone ndoto zake kama zitatimia. Tuangalie kwa kitabu cha Mwanzo. Wanasema tumuuze, tuanzie tumuuze utumwani, tuuze, tuone ndoto zake kama zitatimia.
Mwanzo 37 tuanze mstari wa 20.
Mwanzo sura ya 37 mstari wa 20.
Imeandikwa, haya twende
Aya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali
na sisi tutasema mnyama mkali amemla,
amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Ile ndoto aliyo nayo ni mpango wa Mungu, si eti? Lakini pamoja na kwamba ni mpango wa Mungu, ndoto aliyemfanya aote ndoto Yusufu sio Yusufu alijiotesha, ni Mungu alimletea kujua Yusufu baadaye wake kwa njia ya nini? Ya ndoto. Kwa hiyo Yusufu anaujua ubadaye wake kwa njia ya ndoto. Anajua yeye atakuwa nani kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ndoto aliletewa na Mungu. Wanaotaka kumuua kwa sababu ya wivu wa namna Yusufu anavyoongea kuhusu ndoto, wanapanga kumuua. Ndoto Yusufu amepata wapi? Kwa Mungu. Pamoja na kwamba amepanga kumuua, wakabadilisha, tusimuue. Wanasema
Mstari wa 26. Yuda akawaambia ndugu zake,
Yuda akawaambia ndugu zake.
kwafaa nini kumuua ndugu yetu
Yuda ni mmoja wa ndugu katika familia hiyo ya watoto 12. Akawaambia ndugu zake, inafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
na kuificha damu yake? Haya na tumuuze kwa hao Waishmaeli,
Tusimuue, bali tumuuze katika wale watu wanaonuaga watu wale, tumuuze kule,
wala mikono yetu isimdhuru,
ili mikono yetu isimdhuru huyu mtu, maana yeye ni ndugu yetu.
maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Katikati ya hao watu ametokea miongoni mwa ndugu mwenye kauruma. Mungu akusaidie, katikati ya watu wenye mpango mbaya atokee miongoni mwa mtu mwenye huruma na wewe. Unaelewa eh? Mungu aweke mmoja tu ana huruma tu na wewe. Mmoja akasema tusimuue, bali huyu tumuuze. Wanamuuza sasa.
Anaenda kwenye familia ambayo kabisa ni ya upweke, ya shida. Anaingia, anaanza maisha magumu gerezani, anatumikia kifungo ambacho hajui anatoka lini. Lakini ndani yake anayo nini? Ndoto. Ndani yake analo kusudi. Anapita. Kwa nini Mungu asimtetee? Mungu ana uwezo wa kumtetea. Lakini kwa nini hakumtetea? Akumtetea Mungu alikuwa na sababu zake. Sababu za Mungu, Mungu anangojeaga wakati. Wakati ukifika, hata aliyekudharau atakuheshimu tu. Wakati Mungu anangojeaga wakati. Yaani siku zote Mungu anangojeaga wakati. Na wakati ukifika utafanya jambo ambalo mpaka mtu atafungua macho yake atasema, amefanya kwa uwezo gani huyu mtu jambo hili? Wakati ukifika watu watajiuliza maswali kama walivyojiuliza kwa Yesu. Unajua kwa Yesu alijiuliza maswali. Kwenye kitabu kile cha, tuangalie kitabu kile cha Marko. Marko sura ya 6 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 3. Marko sura ile ya 6 mstari wa 2 mpaka ule wa 3.
Imeandikwa, na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi.
Alianza kufundisha katika sinagogi.
Wengi waliposikia wakashangaa wakisema,
Wengi waliposikia wakashangaa wakisema,
huyu ameyapata wapi haya?
huyu ameyapata wapi haya?
Na ni hekima gani hii
Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu?
aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Watu wanashangaa, wanasema ni nini hii miujiza mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Huyu si yule seremala
Wanaanza kushangaa, huyu sio yule seremala mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo?
mwana wa Mariamu na ndugu yao Yakobo na Yose
Wana historia ya kichefuchefu ya nyuma. Wanaanza, naomba nisikilize mwana wa Mungu, sema ameni. Na sijui kwa nini Mungu hili somo alitoi kwenye moyo wangu, anataka liwepo bado. Wanaanza kusema huyu si yule mwana wa seremala. Kwanza huyu si seremala huyu. Wanampa na tenda nyingine ambayo sio kazi yake. Huyu si seremala huyu, mtoto wa Mariamu. Wakati nilienda kufanya semina Mbeya, nilienda kwenye eneo fulani ambalo mimi mwenyewe nimekulia hapo. Niliingia pale, wakaanza kuniuliza, wewe si mtoto hapa wa hapa Mama Juni hapa? Niko pale naangalia tu, nikasema wewe si ndo mtoto wa Idi? Naambia familia ile ya pale wanahitaji kabisa na familia ya pale. Na kwenye familia ya kwetu, yani kwenye ukoo wetu, wanakunywa pombe wanawake, wanaume, wajukuu wanawake, wajukuu wanaume, hakuna aliyesalia. Tuliopona ambao hatunywi pombe na wala hatutaki hata kuiona ni wachache sana. Lakini wanakunywa pombe, wanywaji wa pombe wanaume wanakunywa pombe, wanawake wanakunywa, mpaka wanawake. Kuwa kwenye vilabu hivyo ni jambo la kawaida. Na nasikia siku za nyuma hapo, huyo bibi yangu tu mwenyewe alikuwa analikoroga lile pombe lile. Kwa hiyo kwetu kuna watu ambao naona tangu tumboni wanakunywa kileo. Wanazaliwa ni kileo. Sasa wakaanza kujiuliza, wewe ni mtoto wa ile familia? Maana yake nilivyokuwa pale kwenye ile semina, yale maajabu, na Mungu alinipa kufanya maajabu makubwa makubwa. Nilivuruga ule mji, na lile kanisa lilikuwa lina furu, linajaa, watu wanajaa kweli kweli. Ni jioni lakini kama Jumapili. Sasa wale wengine ambao wanaambiwa huyu ni, sasa nilikuwa nafundisha laana ya familia. Sasa laana ya familia na kukombolewa kutoka kwenye familia. Wakiangalia huyu jamaa ni familia ile. Kwa wakawa wanajiuliza, wewe si pale?
Si mtu fulani, babu yako si mtu fulani. Sasa na bahati nzuri walikuja na wale mashangazi zangu kwenye hiyo semina. Mimi nina neema ya ajabu, ni nabii ninayekubalika mpaka nyumbani. Ndio neema ambayo ninayo ya ajabu sana, ambapo Yesu mwenyewe anasema kwenye maneno haya ambayo Yesu wakati anananili, kuna maneno mbele pale akasema nabii akubaliki nyumbani kwao. Lakini mimi neema ambayo Mungu amenipa ya kukubalika. Sasa nao walikuja waliposikia niko pale, na walisikia kuna gari la matangazo na redioni, napo pia kulikuwa kuna tangazo kwamba anakuja Bishop. Sasa wanajiuliza huyu si yule? Wameizoea sura ya matapishi. Sasa kwa Yesu hapa wanamuuliza, huyu si fundi seremala na ni mtoto wa Mariamu? Haya, inakuwaje mtoto huyu wa Mariamu ayafanye mambo haya ambayo anayafanya? Kwamba mbona kama anatuchanganya. Wakati ukifika utafanya vitu ambavyo hata waliokutafakari kwa sura ile ya juzi watashangaa, kwa sababu wakati umeshafika. Ndio maana kuna mtu mwingine Waswahili wanasema subiri muda utaongea tu. Uvumilivu, Waswahili wanatumia tena lugha nyingine wanasema uvumilivu hula mbivu. Mtu yeyote ambaye anavumilia, kwa neno la Mungu anasema yule mwenye kuvumilia mpaka mwisho, yule atayalisi haya. Kuna wakati mwingine vumilia. Kuna wakati mwingine uwe mwaminifu. Kuna wakati mwingine usimwache Mungu wako. Kuna wakati mwingine simama na Mungu wako. Mungu kuna siku atawashangaza, kwa sababu wewe hauko duniani bure. Uko duniani kwa sababu Mungu amewekeza kitu ndani yako. Yamkini hata wewe mwenye kitu hicho hujui kama unacho, ila ukifika wakati kitawashangaza watu kabisa yani. Kwa sababu ndo wakati ambao Mungu alikusudia ufanye. Mungu kama amekuleta, kuna kitu kitawashangaza watu kabisa ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Kwa mfano kama Mariamu, hata kama hakufanya lolote Mariamu, uzao wake unawashangaza watu, wanasema huyu si mtoto wa Mariamu. Ye Mariamu hajafanya lolote, ye alichofanya amezaa. Kumbe kile alichokizaa kinaleta ukakasi. Wanasema huyu si mtoto wa Mariamu, na baba yake si ni Yusufu. Kwamba baba naye pia anawekwa kwenye saiti fulani, kwamba baba naye ni wa pekee. Ndio maana Mariamu mpaka leo anatukuzwa, wanamswalia Mariamu, wanamuomba Mariamu, kwamba kulingana na amekuwa special, kuna uspecial huko mbele yako wakati utaongea tu kabisa. Yani kuna kitu utafanya mpaka mtu atajiuliza umewezeje kuyafanya haya? Kumbe wakati umefika wa wewe kuyafanya hayo. Wakati ukifika tu, wakati ukifika tu, kuna vitu utatumia nguvu kuvifanya, utavifanya kiwepesi kwa sababu wakati ndio umefika. Na siku zote wana wa Mungu, muda unaongea, muda unaongea, muda unaongea kabisa yani. Okay, kuna mengine hatuwezi kuyasema tu, lakini muda unaongea. Kinachostahili kwako ni ule unyenyekevu, ni ile subira. Japokuwa tunaposubiri ule wakati, kuna kupigwa ngumi mbalimbali. Unapigwa kweli kweli. Yatatokea tu matuma, utatumiwa, atakunyali huyu, familia itakuwekea kikao, utazungumzwa, utalaluliwa, utachafuliwa, utafanya vitu ambavyo hata hukustahili kuvifanya, utatukanwa kwa namna wanavyojua, utaitwa majina yote wanayojua watakuita. Lakini kama ndani una uvumilivu, majina watakayokuita yatakuathiri. Lakini haya yote lazima yaje kwa sababu bado haujafika wakati wako. Ukifika wakati wako, Star TV Kuwa na wewe. Ukifika wakati wako, ukifika wakati wetu, hapa ni karibu sana mtu kutokea Mbezi Beach kuja hapa ni karibu sana. Lakini ule uvumilivu, tatizo letu sisi wanadamu tunakurupuka. Unawish kama ningekuwa leo na range, unawish kwamba leo ningekuwa na duka kubwa, unawish kwamba leo ningenunua na shamba, unawish kwamba ningejenga na nyumba fulani na fulani, yani mimi ningekuwa na maisha fulani. Tunayatamani, lakini Mungu hajaruhusu tumiliki kwa muda huo. Kuna muda Mungu aliouweka wa kukumilikisha, na ule muda utaseleleka tu. Yaani utatamani kila unachokipanga kitakwenda tu. Kitakwenda tu kwa sababu ndo wakati wake. Ni kukubaliana na wakati ambao Mungu anakuandaa kwenda kwenye wakati ambao Mungu ameukusudia, kwa sababu ndani yako liko kusudi. Hapa wakamwita majina, huyu si mtoto wa fundi, huyu si mtoto wa fundi seremala, baba yake na mama yake si tunawajua. Ukisoma kile kitabu kingine nikuoneshe. Sijui kama wewe ulielewa kama mimi. Mathayo ile sura ya 13 mstari wa 55 mpaka 56. Mathayo sura ile ya 50 na sura ile ya 13 mstari wa 55 mpaka 56.
Imeandikwa, huyu si mwana wa seremala?
Huyu si mwana wa seremala?
Mamaye si yeye aitwaye Mariamu?
Mamaye sio yule anayeitwa Mariamu?
Na nduguze si Yakobo?
Na ndugu zake si wakina Yakobo?
Na Yusufu?
Na Yusufu?
Na Simoni?
Na Simoni?
Na Yuda?
Na Yuda?
Na maumbo yake wote hawapo hapa kwetu?
Maumbo wake wote. Unajua maumbo ni maana yake nini? Ndugu zake, ukoo wake, si uko hapa hapa kwetu?
Basi huyu amepata wapi haya yote?
Basi huyu amepata haya wapi yote haya? Anaendelea.
Wakachukizwa naye.
Wakachukizwa naye.
Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima
Yesu akawaambia, nabii hakosi kupata heshima isipokuwa katika nchi yake na nyumbani mwake mwenyewe.
isipokuwa katika nchi yake, na nyumbani mwake mwenyewe.
Sio, unanielewa mwana Mungu? Wanauliza, huyu mtu si tunamjua? Wao wanakujua kule, ila wakati ukifika, wakati ukifika, wakati cha kupambana usitoke uweponi mwa Mungu. Hicho cha kupambana sana. Na siku zote huwa nafundisha sana. Nafundisha kwamba hata kama ukapata maanguko, anguka, simama tena. Kwa sababu Mungu ni Mungu wa nafasi. Ili mradi tu shetani asikupeleke mbali. Kwenda mbali ni kulifanya kusudi lako lichelewe, na hata kama litafika, litafika wakati tayari adui amekunajisi, amevunja mguu, amekuwekea macho chongo, ameshakutia tatizo la pingili, ameshaathiri damu yako, ameshakupa tatizo la moyo, mpaka unakuja kushtuka. Unashtuka wakati ule wakati either way umekupita, au ule wakati either unakuja kuamka wakati tayari ulitakiwa ufanye hiyo shughuli ndani ya mwaka wa 2026, unakuja kuzinduka ndani ya mwaka wa 2030. Ndio unazinduka, unakuwa kama mtu ambaye anazinduka. Ndio maana kuna watu wengine unamwona ni hana spidi. Zile spidi ni kwamba amezinduka wakati yuko ndani ya ule wakati, kwa anahisi kama amechelewa. Kuna mambo unakuta yanatokea mpaka unasema hivi, nimechelewa wapi? Nini nimechelewa wapi? Kwa sababu umekuja kuzinduka wakati tayari adui amekushambulia, amekupa matukio, amekupa magonjwa, amekupa mabaraa. Kwa ule Ulipofika wakati tayari adui amekumiliki na anakutumia kwenye hekaheka zake. Kwa hiyo cha kufanya, usije ukatoka uweponi mwa Mungu au ukaondoka mbele za Mungu, ili ule wakati unapofika ukukuta huko mbele za Mungu bado. Wakati ulipofika wa Yusufu, ndio maana Yusufu akasema siwezi kumtenda Mungu wangu dhambi na Bwana wangu siwezi kumkosea. Baadaye huyo Yusufu anapelekwa gerezani. Pamoja na kwamba Yusufu anapelekwa gerezani, bado ana Mungu. Gerezani kule kule bado ana Mungu. Hakuna mahala ambapo Yusufu alimwacha Mungu. Na Biblia inasema hivi, ndipo Bwana sasa akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Ndio kapewa kibali na Bwana kwa sababu bado yuko na Bwana. Kitu kimoja, hata kama unapita kwenye shida za namna gani, Bwana awe pamoja na wewe tu. Yaani usijaribu kumwacha Bwana. Bwana akiwa mbali na wewe alafu kamwacha, utapita kwenye hayo magumu, faraja hutaipata. Utapita kwenye hayo magumu, mwishoni adui atakupa tukio zito la kudumu. Unakuja unaitumikia kusudi lako huku uoni. Ndio maana kuna watu unakuta wana vipawa vikali lakini kipofu. Ukifuatilia kwa nini amekuwa kipofu, ni kwamba tayari alikuwa kwenye mikono ya adui. Adui amemwharibu kwamba hata likija lile kusudi ni kipofu. Ni mwimbaji lakini ni kipofu. Ni mwimbaji lakini hana mguu mmoja. Ni mwimbaji lakini tayari walishamwekea tatizo la mgongo. Ni mwimbaji tayari mkono mmoja ulishaondoka, lakini anaimba. Ni mtu maarufu lakini ana tatizo la ulemavu. Ukiwa ndani ya Yesu, ulemavu hautakupata kwa jina la Yesu Kristo. Huku nasubiri kusudi, lakini matukio yanayotumwa juu yako hayatakupata. Lakini ukiwa nje ya Yesu, kila tukio ambalo adui anataka kukuletea la kudumu linaingia na linakuwa la kudumu mpaka siku ile kusudi lako linatimia. Tayari umeshapata madhara ya kudumu kwenye mwili wako yanayolifanya lile kusudi la Mungu ndani yako lipo, lakini we ni kipofu. Lipo lakini wewe huna mkono. Lipo lakini huna mguu. Lipo lakini una tatizo, sikio lishaondoa. Lipo. Ndio maana kuna mtu ana kitu kikubwa lakini ana shida ya kudumu. Lipo lakini una HIV. Lipo. Ndio maana kuna wakati mwingine wale wenye makusudi makubwa, shetani anachofanya huwa anawawekeaga tatizo la kudumu, ili hata ule wakati utakapofika, maana wakati wa Mungu utafika tu. Ili hata ule wakati wa Mungu ukifika tu, ajikute tayari alishaathirika, ajikute tayari alishaharibiwa. Kwa anaomba lakini tayari adui alishamwekeaga mzigo wa kudumu. Anaomba lakini tayari mguu alishakata. Anatumika au anafanya biashara ambazo Mungu amemwitia, lakini tayari hana vidole, hana kiganja, tayari wameshamwathiri. Ninatangaza baraka ya Mungu iwe juu yako na Mungu akulinde katika njia zako zote. Sema amen. Kwamba shetani anachotafuta, anatafuta kuasili. Ana kitu lakini awe na ulemavu. Ana kitu lakini awe na tatizo na kisukari cha kudumu. Ana kitu lakini awe na jambo fulani ambalo liwe la kudumu. Hili jambo pamoja na kwamba ana kitu lakini ana ulemavu. Ana kitu lakini awe na changamoto ya ndoa. Ndio maana kuna mwingine hata kama hujapewa ulemavu, unapewa mzigo ndani ya ndoa. Unamwona ana kitu kikubwa lakini ndoa, ndoano. Akirudi nyumbani kule kama amerudi polisi. Akirudi nyumbani kama yuko gerezani. Akirudi nyumbani kama yuko kuzimu. Kwa hiyo anasema mimi napenda kumtumikia Mungu lakini mume wangu, Mimi napenda kumtumikia Mungu lakini mke wangu. Kwa shetani anakupa limzigo la kudumu kwamba una kitu tayari umeshapata mwamko sasa. Unasema nataka kuomba sasa, nataka kuwa mwombaji. Shetani anakupa lidude fulani linatokea hapo, jamaa fulani anatokea pale, anakuwa ndo sehemu ya kuwa sehemu ya kibanzi kwako. Ukitaka kwenda anainuka yeye. Mimi nataka kama baba wa nyumba saa 12 ushaingia hapa ndani, ole wako uzidishe. Na wewe saa 12 ndo mambo yamenoga. Kwa unajikuta una kitu lakini shetani anakupa kitu cha kukubananisha. Ndio maana angalia watu wengi wenye vitu, shetani anachofanya anawapa kitu cha kuwapa mateso ili asiweze kufanya kile kitu. Mwingine anampa mzigo wa watoto, watoto hawaeleweki. Unapambana sema jamani, mimi napenda kumtumikia Mungu lakini watoto wananiathiri, watoto wananiharibia. Najitahidi angalau mimi niwe mtakatifu lakini watoto wangu wanachafua rekodi yangu. Yaani watoto wangu wananitia unajisi. Yaani jamani, una kitu ndani ila adui anakuinulia watu ambao wakupe vipindi vigumu. Una kitu ndani, adui anakuandalia vitu vinatokea kwenye maisha yako. Unasema mimi ni watoto. Una kitu ndani, adui anachofanya anafunga kwenye eneo la uchumi, analishikilia kisawasawa, na kila unapotaka kuchomoka anakamatia hapo, anasema huyo achomoki. Una kitu ndani unatamani kufanya, wakati umeshafika wawe kufanya, ila adui anakupa mzigo mzito. Lakini Mungu naye ni mwema sana. Akawaambia Yesu wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Kule ng'ambo alijua yuko mtu mwenye kitu, lakini amezuiliwa, amefanywa kuwa chizi, lakini hakuletwa kuwa chizi, aliletwa kuwa mhubiri wa Injili. Yesu akawaambia wanafunzi wake, na tuvuke mpaka ng'ambo. Lengo kubwa ili akutane na yule mwenye kitu. Leo Roho wa Mungu aseme na tuvuke mpaka ng'ambo. Lengo kubwa ili akutane na wewe mwenye kitu. Anayenielewa mwenye imani wa Jumatatu, sema ama. Sema nina kitu, ila adui analeta changamoto, ananiwekea ulemavu na uondoe ulemavu wake. Sio kama unanielewa. Kuna wakati una kitu ila kuna hali ambazo adui anaziweka. Una kitu ila kuna kavita fulani hivi kanakuwa kama sugu, kale kavita kale kanakuwa kama katabia sugu fulani hivi, ila na kitu lakini kuna hali fulani iko tu pale, ila unapenda yani wewe mwenyewe unapenda yani, ila ni mzigo ulilonalo. Watoto hawashikiki, hawaambiliki. Unasema watoto ndo kazi yao kunirudisha nyuma tu, kunirudisha. Na kweli ukienda hatua wanatokeza. Wakitokeza wanakuja kama wadudu fulani, kama nyenyele, wanakuja kwa wingi, wanaleta tukio mpaka unasema jamani, jamani, mimi jamani, jamani, mimi napenda kumtumikia Mungu lakini nyie watoto mnaniweka dhambini. Hao ndo wamekaa kama sehemu ya mwiba ili kukuasili. Kuna wakati mwingine una kitu wewe mwenyewe, wewe binafsi, yani wewe unatamani kufanya vitu, yani ndo wakati umefika, lakini adui anakuinulia tatizo la kudumu. Ifike mahala tatizo la kudumu uliongelesha ling'oke liondoke. Ifike mahala tatizo lako la kudumu uliongelesha ling'oke kwa jina la Yesu. Sema na kitu kikubwa sana. Unatamani, saa nyingine unatamani kutoa. Hey. Wanakuja familia, watoto wanauingilia mpaka mfuko wako. Tuone baba ziko shilingi ngapi hapo? Utazani yani wanazijua. Una kitu ila anainuka mume, anainuka mke, yeye ndo anakuwa niko mbele pale, anazuia, anakipinga kile. Una kitu lakini kuna jitu linatokeaga na linakujaga kweli kweli, na likitokea linakuzima. Unasema Isaya, jamani, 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 na unajikuta tayari na wewe huwezi. Ndio kitu ambacho umesema. Kwa shetani kuna wakati mwingine wale wenye vitu anajaribu kuwapa ulemavu wa kudumu ili kuzuia kile kitu. Akishindwa kuwapa ulemavu wa kudumu, anawateka, wanakuwa wa kwake, ili wakati unapofika ukukute mikononi mwake. No, kuna mtu mwingine, no, kuna wakati mwingine yule mganga wa kienyeji yule ni Mungu alimleta duniani kwa kusudi yule. Lakini kusudi la Mungu sio awe mganga.
Kusudi la Mungu yamkini kwa kupitia yeye ana neema ya uponyaji. Ndio maana Biblia inasema hivi, kuna wengine amewaweka wawe walimu, wengine amewaweka wawe waponyaji. Yaani kuna watu ambao wana neema za uponyaji. Kuna wengine amewaweka wawe wafafanuzi, kawaweka, anasema roho ni mmoja, lakini amegawa karama mbalimbali. Kwa zile karama mbalimbali, kuna karama ambazo Mungu ameweka. Kuna wengine wana karama za uponyaji, lakini adui alichofanya, wana kitu amewekea ulemavu. Wengine adui alichofanya, wana kitu amewateka kwa ajili ya faida zake. Kwa kuna watu ambao adui amewateka kwa ajili ya faida yake. Ana kitu lakini mchawi yuko pale, ana kitu lakini mchawi. Ni kama libaraki, lina kitu lakini lichawi. Likikaa hapo lina uwezo fulani, lina uwezo wa kuona, linajua na vitu vyake, linaona, likikaa lina uwezo wa kuona, linajua, lina kitu lakini adui amemteka kwa ajili ya faida zake. Kwa kuna watu wengine wana vitu ila adui amewateka kwa ajili ya faida zake. Lakini hawa wote wametoka mbinguni, wamekuja duniani, wana kazi ya kufanya, ila adui amewateka. Namba moja, adui anawekea matatizo ya kudumu. Mwingine anamwekea tatizo moja kwamba huyu ana kitu lakini mteke awe wa kwangu, asisubutu kabisa kuwa na biashara na mambo ya Mungu, yani yeye ni wa kwangu awe. Ndio maana ukuta kuna mtu anasema jamani, huyu angekaa vizuri, ni mtoaji sana, anapenda kufanya kazi sana, anajitoa sana, na angekuwa upande wa kanisani huyu haiseni mtu mwema sana, angejenga. Ana kitu, aliletwa kuwa mjenzi katika nyumba ya Mungu, alichofanyiwa ametekwa kwa ajili ya faida ya kishetani. Tuna kazi ya kuwachomoa sasa, na wiki Mungu akupe neema ya kuwachomoa sasa wale wenye vitu wote warejeshwe, warudi kwenye njia ile ambayo Mungu alitaka. Anayenielewa sema choo choo. Gonga na jirani yako, mwambie kuna kitu kiko yashaharibiwa, washaharibiwa. Kuna mtu okay, nikuoneshe Rahabu. Rahabu ni kahaba, mji mzima wa Yeriko linajulikana ile kahaba lile. Yaani yeye ni kujiuza tu, yaani ni kujiuza, anafahamika mpaka mji, lakini ana kitu huyu mtu. Kitu kilicho ndani ya Rahabu, kwanza kwa shina la Rahabu tu anatakiwaje kutokea Yesu Mwokozi. Kwa ana kitu, lakini adui alichofanya kwa Rahabu, amemwekea tabia ya kudumu mpaka jamii isimuone tena Rahabu kwamba ni mtu anaweza kuwa wa msaada, waone ni kahaba yule. Kwa hiyo ukiwa kahaba si unadharauliwa. Nani anamheshimu kahaba? Hakuna anayemheshimu. Sasa Rahabu ni kwamba hakuna tena atakayemuona tena kwa jicho zuri. Ana kitu lakini adui ameweka ulemavu wa kudumu. Mimi nakwambia uko hapa, yamkini una kitu ila adui amekuwekea ulemavu wa kudumu. Wewe jirani yako usoni, mwambie una tabia ya kudumu. Mwambie una hali fulani ya kudumu, lakini wewe una kitu na wewe umetumwa, ila adui kwa sababu hawezi kukupata ameweka. Kuna wengine ambao adui ameshafanikiwa, amewateka, wamekuwa wa faida yake. Siku moja nakuja kufundisha somo, wametekwa kwa ajili ya faida ya adui. Kwa kuna mwingine ametekwa kabisa, shetani amemfanya atekwe. Ndio pale anasema Isaya, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo. Wamekuwa mawindo hawa, wamekuwa mateka hawa, wamefungwa hawa. Hakuna yoyote anayetokea akasema warudishwe. Unasema huyu kama angeokoka huyu. Hujai kutana watu mpaka mwenyewe unasema kama huyu angeokoka huyu, alikuwa hatari sana, ana imani huyu, lakini sasa anaamini ushirikina. Lakini angekuwa na imani hii alafu upande wa Mungu ni hatari sana.
Wametekwa ni watu wenye imani. Kwa kupitia imani walizo nazo, misimamo walionayo, wangekuwa upande wa Jehova kwa misimamo hiyo, aise, Jehova angejipatia kundi kubwa. Unajua nikwambie kitu, Mungu anaweza akaimarisha imani ndani ya mtu mmoja na watu wengine mkawa mna imani kwa sababu ya huyo mtu mmoja. Kwa sababu anapotokea mbele yako anakukamilisha, kukuaminisha. Kuna watu wengine ambao Mungu amewaweka wana imani za ajabu. Yaani ana imani, ana misimamo, na wengine tunaiga misimamo yake. Tunajikuta na sisi tunazaliwa tuna nini? Tuna misimamo. Kuna imani saizi uko nayo, sio kana kwamba ulikuwa nayo. Hiyo imani imeingia kwa sababu ulikutana na mtu mwenye nini? Mwenye imani. Unanielewa? Kuna imani leo uko nayo hapo kwa sababu ulikutana na mtu mwenye imani. Kuna imani hapo unasema mimi sifi kizembezembe. Leo hii wewe ni jasiri, unasema kabisa sifi kizembezembe kwa sababu ulikutana na mtu ambaye anakuambia mauti haina nguvu. Haujakutana na mtu ambaye anakuambia Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Umekutana mtu anakuambia mauti unaweza ukaiongelesha. Kwa hata kiwango cha imani yako kimebadilika sasa. Unajikuta namna ya imani yako imebadilika. Kwa kuna mtu mwingine ana imani, lakini unakuta tayari adui amemteka, yuko kwenye mikono ya adui na amemshikilia, anamkamata kweli kweli. Anasema bwana mimi acha wewe, mimi acha bwana wewe, mimi acha bwana. Lakini ana misimamo ya kijinga. Unasema huyu angekuwa kwa Yesu huyu. Tayari adui amemteka, anamtumia kwa ajili ya faida zake. Na ile imani alionayo anawajaza wengine kuwa na imani hiyo hiyo. Kwa sababu ndio imani ambayo yuko nayo. Adui anataka kupitisha uovu wake kwa kupitia mtu huyu, lakini aliletwa na Mungu kwa kusudi gani? Ndio wale watu. Na kama Mungu wakati nakufundisha hivi, hata ambao unasikiliza uko uliko, kama Mungu anakupa ufunuo zaidi, unaikuta ninachokufundisha unaona ni yule, unaona ni pale, unaona mbona mchungaji anaongea cha kwangu kiko pale. Mungu anakupa maelekezo ya kuanzia sasa hivi unaponisikiliza, sema amina, uchukue hatua ya kuanza kudili na kukomboa wale watu ambao unahisi kama wangekuwa upande wa Mungu ingekuwa ni faida. Yaani kuna watu kabisa wanasema huyu kama angemwamini Yesu ni hatari, ufalme wa Mungu lisingekuwa kama pango. Ufalme wa Mungu, lakini wametekwa kwa sababu ya faida ya adui na wanamnufaisha adui. Shetani ananufaika kwa sababu tayari amewafanya kuwa mateka. Wale walio wema amewageuza mioyo yao. Ibilisi hatageuza moyo wako. Ibilisi hatashikilia moyo wako. Shetani hatakamata moyo wako. Pokea baraka, Mungu alinde moyo wako. Wewe umeletwa ili utumikie shauri la Mungu. Hautatumikia shauri la dunia hii, utalitumikia shauri la Mungu ili kuifanya dunia hii kuwa mji wa Kristo mwenyewe na kuwa sehemu ya ngome ya Kristo. Wewe sio wa kawaida. Utekwe kwa ajili ya faida ya adui. Unanielewa? Mwambie jirani yako usoni, mwambie adui hata niteka mimi. Hata niteka, hata niweka kwa ajili ya faida yake. Hapana, nakataa. Mimi ni wa faida ya Mungu. Haleluya. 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 Pokea neema, wewe wa faida ya Mungu. Na kwa sababu Mungu ana kazi na wewe. Yule aliyekuumba ana kazi na wewe. Yule aliyekuleta duniani ana kazi na wewe. Yule aliyetaka uwepo duniani ana kazi na wewe. Yule aliyekujua hata kabla ya misingi ya dunia haijakujua ana kazi na wewe. Yule aliyekujua tangu tumboni kwa mama yako, maana hata mama yako alipokubeba tumboni hakujua nimebeba mtoto wa namna gani, hatakuwa nani, hakujua. Hakujua huyu mtoto ana kitu gani, hakujua. Wamama wajawazito, unajua kilichoko ndani, wanajua tu ni tumbo tu, kuna kitu kinacheza cheza, na unahisi moja kwa moja ni mtoto, wanaamini hivyo. Ni wa jinsia gani hujui. Anayejua ni wa jinsia gani ni yeye aliyemweka huko tumboni, ni yeye aliyemuumba huko tumboni, ndo anajua namleta mtoto Wa jinsia gani? Hata we mwenyewe hukujua na umebeba mwenyewe, lakini hujui. Limekuwa ni fumbo la yeye aliyekusudia. Nasema hivi, wewe hauko kwa bahati mbaya, hauko kwa sababu watu walitaka uwepo, hauko kwa sababu mama yako alitaka uwepo. Wewe upo kwa sababu Mungu anakutaka wewe. Hata kama baba yako hakuelewi, achana naye. Mama yako hakuelewi, achana naye. Wewe endelea kulitumikia ile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Anayenielewa aseme amina, haleluya, glory. Wewe Mungu ana mpango na wewe. Sema niko kwa faida ya Mungu. Rudia tena kwa nguvu, sema nimeletwa kwa ajili ya makusudi yake. Wewe tulia. Sasa ukiwa ndani ya kusudi la Mungu, kabla ile kusudi la Mungu halijafika, lakini uko ndani ya Yesu, unakutana kila pingamizi, lakini unasubiri kusudi. Mimi nakwambia kuna wakati ambao Mungu aliusema ukifika hapa bondeni hapa patafikika tu. Unanielewa? Patafikika tu. Issue ni ule muda wa kuvumilia na kuamini kwamba mimi niko kwa sababu. Unanielewa? Unanielewa? Mungu kama ameandaa kitu kikubwa ndani yako, kitakuwepo tu. Sasa adui, nimesema namba moja, anakuwekea tatizo la kudumu, yamkini ulemavu au tatizo la moyo au tatizo la kiafya au tatizo la damu au anakuwekea tu tatizo la kudumu, anakuwekea changamoto. Ndio maana ukuta wengi wenye makusudi ndani yao, siku anataka kuolewa au kuoa, adui analeta bonge la janaume au bonge la mwanamke. Anakuletea mwanamke fulani, yani anajua huyu sio wa aina yake, ngoja nimchanganyie madini hapa. Anakuletea li mwanamke limoja hivi lina roho ya Yezebeli, anakuletea Yezebeli. Mwingine akuletea Yezebeli, anakuletea Farao. Gonga na jirani yako mwambie una Farao nyumbani au una Yezebeli. Unakuta nyumbani una Farao au una Yezebeli. Unamjua Yezebeli wewe? Mwanga. Yule mfalme alikuwa vizuri, ila aliyemuoa ndio issue. Mfalme yuko vizuri, ila alimuoa hasiye salama. Akajikuta mpaka anafika mahala anamkosea Mungu wake. Yezebeli anamwambia, sikiliza mfalme, wewe ni mfalme katika Israeli. Sikiliza, unataka shamba la nani? La Nabothi. Mimi nakupa. Tulia, mimi na mipango ya kikatili. Wewe una huruma huruma. Maana mfalme alikuwa yeye ana huruma huruma kwa sababu ndani yake anamjua Mungu. Ila yule aliyemuoa yule aliyeolewa naye yule. Gonga na jirani yako mwambie yule sasa ndio Mungu anakupa tatizo la kudumu. Ukikosea kuoa ni tatizo la kudumu au sio la kudumu? La kudumu hilo. Ukikosea kuolewa ni tatizo la kudumu au sio la kudumu hilo? Hilo la kudumu. Ndio maana unakuta wewe mwenzako mpaka maombi haendi vivi mpaka maombi, kwa sababu tatizo la kudumu. Nataka uombe tu. Ndio maana niliwahi fundisha siku moja. Nikasema ukitumia madawa kwenda kwa mganga wa kienyeji, mganga nataka Juma anioe. Mganga atakupa dawa, atamwambia nenda kaweke kwenye nini? Kwenye chakula. Juma atakula. Ataanza kukupenda kwa sababu ya nguvu ya nani? Ya nguvu ya mganga huwa inaishaga. Ndio unakuta kuna ndoa nyingi sana leo wanafumuana. Kwa sababu yule ambaye umemmiliki, hujammiliki kwa nguvu ya Mungu na hajaja kwa matakwa yake. Amekuja kwa sababu umemlazimisha kwa dawa zita expire mwanangu. Juma siku hiyo labda atapitia pitia kwenye maombi ya Pastor Kevi, fyeka. Wewe kuna maombi fyeka, piga malo uliolishwa, mavyakula uliolishwa. Juma anaanza kuzinduka. Akishatapika Yesu makofi kama unanielewa. Sasa ndio maana kuna watu wengine ukipigwa, kuna watu wanasema hivi hivi huyu Muhammad hivi ilikuwa ni akili yangu. Mwenyewe mpaka unashtuka unasema hivi ilikuwa ni akili yangu, lakini kinachokulinda uendelee naye kwa sababu ya nini? Ya watoto. No, kuna mtu yuko tu sio kwa sababu ya mahaba, ni watoto. Gonga na jirani yako, mwambie mahaba yako pale ni watoto. Sasa kwa kweli yani ningemoa Ashura ndo tunaendana, yani huyu ndo tunaendana huyu. Lakini huyu kwa kweli ni watoto tu. Na mimi kuzaa tu hivi sipendi. Yani ila kwa kweli, ila yani kwa kweli wa kuzaa naye huyu, yani huyu kwa kweli huyu mke, lakini hapa hapa hatari, hapa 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 hapa. Mume huyu Baba Johnson hatari sana. Hatari sana. Hatari sana. Ila tu ndio hivyo tu. Huwezi jua mipango ya Mungu. Hamna mipango ya Mungu. Shetani ameshageuza hapo. Haleluya. Kuna mtu amefunguka ananielewa. Kuna mtu anafunguka amenielewa. Na shetani kwani anakupa mzigo wa kudumu ili upigane na lile kusudi ambalo Mungu ameweka ndani yako. Mimi naipenda Jumatatu, inakuwa ni ya kinabii, alafu inaongeaga maneno mazito sana. Alafu ukiyataka haya maneno Jumapili wakati watu wamefulu yanakosekana. Yanakuwa ya namna nyingine kabisa yani. Mama anasema kuna wakati mpaka ukikaa nyumbani unasema hebu nisikie ile nanili audio ile. Nisikie sasa. Hii gospel hii lingepigwa Jumapili hili ndio lingefungua sana watu. Lakini aliji, hata ulita aliji, lakini Jumatatu si kwa nini linakuwa linajichua kwa namna yake. Na sijajuaga inakuwaje. Haleluya. Mwangalie jirani yako usoni, mwambie kule nyumbani kuko salama. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine unajikuta, ndio maana kuna mtu huko una maombi na bila maombi usogei. Kwa umejipa adhabu kwamba mwenzangu ili akae vizuri ni kuomba tu. Kuna familia hazina adhabu. Yaani kuombea mme anajua tu anakaga sawa kwa sababu ndio hivyo Mungu amenipa kufanana na mimi. Lakini wewe mpaka uweze katika Yesu kwa damu ya mwana, ukipiga maombi makavu makavu bila mfungo hayamfungui. Katika Yesu kwa damu ya mwana kondoo, lazima utumie nguvu. Anipende, anipende, akiniona aseme wao wao ramasakata. Yaani una kampeni fulani ya kuyaweka mambo sawa. Mungu akuondolee mzigo ule. Nasema tena, Mungu akuondolee mzigo ule. Kuna mtu ananielewa aseme amina, haleluya. Sio akuondolee kwa habari ya kifo, akutolee maumivu yale. Anayenielewa aseme amina, haleluya, glory. Unajikuta unakuwa na changamoto ya kudumu. Katika Yesu katika Yesu leo kaja kanuna. Leo kaja kanuna. Unaanza Baba Mungu rama satata, napiga kiburi cha uzima. Leo kaja kanuna. Alafu kununa kwake anauliza buku niliweka hapa jana iko wapi? Ile buku. Unauliza Baba John, buku. Sasa niliweka hapa buku yangu. Iko wapi? Iko wapi? Baba John, buku. Kisa kinaanza ni buku tu. Buku. Unasema Mungu wangu, hivi mimi nimeingia mwenyewe au nilipenda au nilipendwa? Unaanza kujiuliza, kumbe kuna aina ya maroho fulani yanataka yakupe ulemavu wa kudumu. Leo tunakataa ulemavu wa kudumu. Anayenielewa simama, sema fire, sema pasua. Kaa kidogo nimalizie. Wewe nielewe, pamoja na kwamba una msukosuko wa kifamilia, lakini ndani bado kuna nini? Kuna kusudi la Mungu. Na ukisema usiombe sasa, ni mara mia uendelee kuomba, endelea hivyo hivyo. Unajua ile njia ambayo ulimpata Baba Muhammad, endelea kuitumia. Sasa bahati mbaya mganga amekufa. Ndio maana Biblia inasema hivi, amelaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu. Yule mganga aliyekupa ile dawa kafa au kaokoka, akakutana na injili kaokoka.
Na mimi namwombea mganga aokoke. Aokoke kama yule mganga aliyetuletea matunguli yake hapa, unakumbuka? Tukayachoma na moto hapa. Aokoke. Sasa akiokoka ukimwendea, mama ni mtaalamu nisaidia sasa hizi bwana ni Yesu na Biblia. Sasa hizi ni Yesu. Unasema sasa inakuwaje sasa mtaalamu anakuambia labda naye aokoke kama Mungu akuwaunganisha. Kilichoungamanisha ni madawa. I say hata Mungu hataingilia kwa sababu hapa ni nyekundu, hapa ni blue, iling'ang'anizwa kwa kutumia madawa. Yesu wa Nazareti akufadhili kwa sababu ule ni mzigo wako. Haleluya. Ndio maana kuna watu hawaishiwi kwenda kwenye maombi na picha. Lazima aende na picha za familia. Kwa sababu adui ameweka mzigo. Kuna wengine wako wanaenjoy na familia zao. Kuna mtu yuko na picha, sisemi vibaya, endelea kwa sababu hauna jinsi. Hujanielewa? Endelea kubeba picha kwa sababu huna jinsi. Kwa sababu usipotumia hiyo picha kubeba atageuka tena huyo. Kwa ni bora saizi kwa sababu ulitumia mizizi, saizi tumia damu ya Yesu. Na ukilegalega tu kwenye maisha ya wokovu, huyu jamaa anarudi tena. Kwa unakuta kuna namna fulani. Sasa shetani anapojua huyu ana kitu anachofanya, anatengeneza njia ukosee ili uje kupata ulemavu wa kudumu. Ndio unakuta una ulemavu wa kudumu, unaweza ufanyeje? Unaweza usema ni ili jana mke ili halijielewi, nafanya kila jema haelewi. Yani shetani amekupa tu mzigo wa kudumu, anasema wewe kuwa na mzigo wa kudumu, changanyikiwa kila siku. Wewe kila siku unachanganyikiwa yani. Labda kwa niende kwenye maombi. Katika jina Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, mpaka una ule muda wa kuliombea jukumu ambalo Mungu amekuleta kulifanya. Huna maombi na maombi au ukitoka hapo shetani naye akikuzidi kete anarudi kwenye ndoa tena. Anampalanya yule mtu. Mtu akikuangalia tu unamwambia habari za sasa salama. Unamwambia mama Lukia, hivi uko sawa wewe? Anasema si unaniona nimechangamka. Unarudi huko njiani unaimba na tenzi za Launi. Yesu kwetu ni rafiki. Ambiwaja pia ukiomba kwa babaye maombi asikia. Ya marama baba amesema tuombe hata tukiwa njiani, likaparama sitete. Ukifika kule ndani hiyo likarama sakata inakataa. Kwa sababu unachokutana nacho ni mzigo, mzigo usiwepo juu yako. Aya, na uondoa mzigo mabegani mwako. Anayenielewa sema fire. Pasua. Unanielewa? Kwa nini? Kwa sababu shetani amejua ulichokibeba. Nakumbukaga siku moja mtumishi wa Mungu mmoja, ni kama watumishi kadhaa hivi, nikienda wakati niko single bachelor, nikienda kufanya huduma kwao, anasema dogo, hatari sana, ila usije ukakosea kuoa, ila wewe ni hatari sana, una neema ya ajabu sana. Ni kijana mdogo lakini una neema ya ajabu. Sasa nilikuwa sielewi kwa nini anaongea hivi, kwamba kuna wakati unaweza ukawa na kitu ila ukiweka makosa ukapata mzigo wa kudumu, kile kitu kitapelea. Kwa hiyo ili kile kitu kisipelee, lazima upite njia iliyo sahihi. Nikarudi kwenye maandiko, nikaanza kusoma habari ya Abrahamu. Abrahamu alikuwa na kitu alichonacho Mungu alitaka kwa kupitia Abrahamu mpaka sisi tutokee katika misingi ya nini? Ya imani. Ndio maana Abrahamu anaitwa baba wa nini? Wa imani. Sasa Mungu aliona Abrahamu ataenda kuwa msingi wa vizazi kwa vizazi, baba wa Ibrahim, baba wa imani. Sasa huyu Abrahamu ambaye ni Ibrahim, cha kwanza Nimpe wa kufanana naye. Mungu alichofanya kwa Abraham, akaamua kwanza huyu mtu nimbadilishe Sara jina, asiitwe nani? Sarai, aitwe nani? Sara, ili waendane. Kwa sababu wakienda bila kuendana, kuna kile nilichokiwekeza ndani ya Abrahamu akitafanya kazi, na Abrahamu atakuwa fundisho kwenye vizazi. Ili aende kuwa fundisho, lazima nimpe cha kufanana naye, ili baadaye aende kuwa fundisho. Kuna wakati mwingine wewe unataka uende kuwa fundisho, wewe unataka ufike mahala uwe mtu wa namna, lakini adui anakupa limzigo la kudumu. Adui anakupa liukoma la kudumu. Adui anakupa tukio la kudumu. Tukutane Jumatano. Pigia Bwana Yesu makofi. Simama pale ulipo, tukutane Jumatano. Leo uondoke na hilo neno kwamba yaani ukitoka hapa tafakari ni kama nimekuacha katikati, lakini twende hivyo hivyo katikati. Adui. Inua mikono yako, sema: Baba wa mbinguni, naomba unisaidie. Ninajua ndani yangu umewekeza mambo makubwa, sio kwa ajili yangu, kwa ajili ya walionizunguka. Ninaomba nafasi iliyo ndani yangu ya wewe ishikiliwe kwa damu yako na kwa roho wako. Naomba nijue muda wa maandalizi, naomba nijue muda wa maandalizi. Naomba unisaidie, unipe hekima na uvumilivu, na uvumilivu, ili nikujue zaidi, ili nikuelewe zaidi. Naomba unisaidie na ule mzigo, ule ulemavu alioniwekea adui, na uondoa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ulemavu wa tabia naondoa kwa damu ya Yesu, najibadilisha katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kwa kupitia mamlaka yako. Leo umetufunza mambo makubwa mno, lakini naamini kila yule uliyemkusudia amepata kile ulichomkusudia. Akitoka mahali hapa akatafakari hayo na ukampe namna ya majibu katika hayo. Neema yako ikawe kubwa kwa ajili ya utukufu wako. Katika jina lako takatifu nimeomba na kuamini. Amen. Andaa sadaka yako tumtolee Mungu wetu. Mungu akubariki sana. Imarama imoroshiriri imaramasidididididi imakaradamashiriri imasidididi. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongeze. Nataka niombe kwa ajili ya sadaka yako. Baba, bariki sadaka ya mwana huyo anayekwenda kukutolea.